Wa TBC Online. TBC Online imevuka maji kutoka Dar es Salaam imekuja huku. Of course tupo huku, lakini tumekuja kuongeza nguvu kwa sababu ya tukio kubwa na nyeti kabisa kwenye taifa letu, yani nazungumzia Mapinduzi Cup. Mapinduzi Cup yametuvusha maji, tumekuja huku na kikubwa zaidi, kabla Mapinduzi Cup hayajaanza, unaweza ukajionea mwenyewe, tunakuonyesha aina ya uwanja ambao utakwenda kutumika kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup mwaka huu. Yes, huu ni uwanja wa Amani ambao siku zote upo miaka mingi, lakini kumekuwa na mapinduzi makubwa sana ya ujenzi wa uwanja huu. Kama unavyoona ni uwanja ambao umeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana, na kama unavyoona juu tayari mashabiki wameshaingia, kwa sababu leo kutakuwa na uzinduzi maalum kabisa wa uwanja huu, na kinachokutanisha hapa leo ni game kubwa ya kukata na shoka ambayo inakutanisha vijana wa Zanzibar, Zanzibar Heroes, lakini pia na vijana wa Tanzania Bara Kilimanjaro Heroes wanakipiga hapa leo kuzindua uwanja huu. Yes, ukicheki nje ya fensi, utaratibu wa kuingia uwanjani unaendelea kwa utaratibu mdogo mdogo, taratibu mmoja mmoja, wawili wawili wanaingia uwanjani, lakini nikwambie tu mpaka dakika hii game ni saa 2 usiku, lakini tayari uwanja umeshajaa na sasa hivi watu wanaingizwa kwa utaratibu ambao unaendelea kubana ili kusije kukaleta maafa. Wananchi wa Zanzibar wamejitokeza kwa wingi sana kwenye uwanja huu wa Amani mapema. Naambiwa toka saa 6 uwanja tayari ulikuwa umeshasheheni na wananchi wameshajaa, na mida hii ni takriban kwenye saa 11 uwanja umeshatapika na watu sehemu ya kukaa haipo. Kwa hiyo watu wa utaratibu na maelekezo wanaingia, wanafuatilia kuangalia kama kuna bado nafasi zimebaki baki ili waweze kuingia na kwenda kutulia, wasubiri mtanange ambao utapigwa hapo saa 2. Ni burudani, ni michezo ambayo inaleta afya. Lakini mbali na uwanja wa Amani ulioboreshwa, upande wangu huu wa kushoto ni viwanja vingine ambavyo vimeboreshwa pia kwa ajili ya mazoezi, lakini pia na michezo mingine ambayo inaweza ikawa inatumika kwa vijana au mazoezi kwa timu. Yani ewana, ukifika hapa huwezi kupata kisingizio cha ubora na quality ya maeneo ya mazoezi kwenye uwanja wa Amani. Yes, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia TBC Online, tutaendelea kukupa updates mbalimbali kwa kile kinachoendelea kwenye uwanja wa Amani kuanzia leo mpaka siku ya fainali ya Mapinduzi Cup. Tuko pamoja na leo mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa uwanja huu ni Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi kwenye uwanja huu, na kama unavyoona taratibu zinaendelea, watu wanaendelea kukaguliwa taratibu hapo. Wanaingia ili kuwe na usalama na ulinzi wa uhakika mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Ezekiel Simbeye, nitaendelea kukupa moja na mbili kutoka visiwa vya Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup siku hizi kadhaa ambazo tutakuwa tukifurahia mpira. Mpira ni afya, mpira ni amani, mpira ni burudani. Mimi na wewe tuwe sambamba maeneo haya ya Amani kwenye Mapinduzi Cup. Karibu na tuendelee kuwa pamoja. Asante.